Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku leo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, kwa sasa hivi tunaweza kusema sio siri tena. Zuchu ameshaficha ficha sana ujauzito wake, lakini kutokana na zile video na picha tulizokuwa tunaziona Zuchu akihudhuria darasa lake la Zuchu Imbeju, tulikuwa tunashuhudia kuna muda Zuchu anajisahau, anaondoa mikono mfukoni, anashangilia, tunaona tumbo. Video zimekuwa ni nyingi sana na mashabiki wamethibitisha hilo kwamba Zuchu kweli ni mjamzito na ameamua kufanya siri kutokana na namna ambavyo wasanii wengi wanapenda kuweka hadharani mambo yao ya ujauzito, lakini Zuchu yeye alichagua jambo hilo aliweze kuwa siri, na ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz anaongea kimafumbo kuhusiana na mtoto wake anayekuja. Na kama ambavyo tunafahamu Diamond ana mtoto mmoja tu wa kike ambaye ni Tiffah. Kwa hiyo tamaa kubwa ya Diamond Platnumz ni kupata mtoto mwingine wa kike kutoka kwa msanii Zuchu, na hilo ni jambo ambalo analitamani kwa asilimia kubwa sana. Japokuwa yeye Zuchu mara nyingi sana akizungumza katika interview zake anatamani mtoto wa kwanza awe wa kiume, na kama ambavyo tunafahamu kwa asilimia kubwa sana wamama huwa wanapenda watoto wa kiume, lakini wanaume au wababa huwa wanapenda sana watoto wa kike. Sasa Diamond tamaa yake kubwa ni kupata mtoto wa kike mwingine, ili mradi awe nao wawili, Tiffah awe na mwenzie mwingine tena wa kike. Na siku ya leo bana, kuna taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, inasemekana Zuchu ameweza kufanya ultrasound na ultrasound hiyo imethibitisha wazi kwamba Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kike na anajifungua mwezi unaokuja, mwezi wa 8. Na Diamond Platnumz amethibitisha hilo, na kama ambavyo tunafahamu makadirio ya mjamzito siku ya kujifungua yanakadiriwa na madaktari. Sasa hatujajua kama Zuchu atafika mwezi wa 8 au atajifungua huu mwezi wa 7, kwa sababu ukimwangalia tumbo lake tayari limesogea, tumbo lake tayari ni kubwa, na kipimo cha ultrasound kimethibitisha wazi kwamba Zuchu atajifungua mtoto wa kike, jambo ambalo limekuwa furaha kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Diamond ameona majibu yake yameweza kujibiwa, maombi yake yamejibiwa, yeye kuongeza mtoto wa kike na wala sio kuongeza tena mtoto wa kiume, kwa sababu tayari ana watoto wa kiume watatu, mtoto wa kike anaye mmoja tu, anatamani sana kuongeza mtoto wa kike. Na ukiangalia pia bibi Mama Dangote anatamani sana pia apate mjukuu mwingine wa kike, na Zuchu anaenda kutimiza kiu ya familia hiyo. Hebu tuendelee kusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Zuchu atajifungua mwezi wa 8 kutokana na makadirio ya madaktari au atajifungua mwezi huu wa 7, itawahi kidogo. Huaga inachezea katika mambo hayo hapo. Daktari anaweza akadirie mwezi wa 8, lakini ukashangaa ukajifungua mwezi wa 7 au ukapitiliza ukajifungua mwezi wa 9. Ujauzito na mambo mengi sana ambayo hayatabiriki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.